Hello my brother Quick Rocka.
Anakuaje?
Mambo vipi?
Bobo anaje tena?
Safi, Timothy Malyi hapa.
Niambie baba.
Safi ndugu yangu. Bwana nimekucheki bwana ndugu yangu tuweze kupiga story kidogo kuhusiana na video ya Mi Amore.
Yes.
Naam mwanangu, vipi bwana ndugu yangu bwana, naona umetokea kwenye video na umetisha kinoma noma.
Shukran sana, shukran sana. Najua support na kuwa moja kati ya mtu kwenye kazi nzuri ni jambo jema.
Vipi Marioo ndo aliyekucheki mwenyewe au management yake ilikucheki na ilikupendekeza ukae pale?
Marioo mwenyewe alinicheki, akanieleza anampendelea viwaje.
Ndio.
Tukafanya kwa vile mimi pia ni mpenzi wa hiyo ngoma, kwa hiyo haikuwa shida sana pia mara tatu tatu.
Sawa, ni video ya kwanza kutokea kama Video King au labda kuna video zingine huko nyuma ushawahi kufanya hivyo? Maana mimi naona kama ndo mara ya kwanza.
Hiyo ndo mara ya kwanza, naweza kawa ya kwanza na ya mwisho.
I say unajua watu unajua wameshangaa bwana kiwa yani Quick Rocka bwana. Quick Rocka imekuwaje tena? Maana tukashangaa unajua.
Hamna, imetokea. Mimi ni actor, nafanya acting, watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo kwa artist wa muziki ambaye ni mwanamuziki mwenzangu, ni mdogo wangu, kunicheki na kunitaka kuwa kwenye video yake, na ni nyimbo nzuri, nyimbo kubwa, nikaona sio mbaya, nikashiriki, lakini inaweza ikawa ya kwanza na ya mwisho, unajua, siwezi nikasema.
Kwa nini ya kwanza na ya mwisho bwana wakati umetisha watu wote wakasema kwamba jamaa kumbe anafaa bwana.
Sasa ndio hiyo hiyo, yani una bless tu moja kali afu basi maisha mengine yanaendelea. Kaka kule inabidi aende kaka kule, Quick Rocka aendelee kwa Quick Rocka.
Unawakata watu unajua, unawaonjesha hapana ndio ile utaki tena.
Na labda itokee, labda inaweza ikatokea, siwezi nikajisemea nikazuia kabisa, lakini nadhani inaweza kawa ya kwanza na ya mwisho. So big shout out kwa Marioo.
Sawa, changamoto kwa kuwa ndo mara ya kwanza, changamoto sasa ilikuwa nini kama Video King kwenye ngoma ile kali kweli kweli?
Changamoto kubwa ilikuwa kuchill, yani ile kuchill bila kuperform. Unajua kukaa kimya, nishazoea kuact, naongea kwenye video zangu na perform, naimba. Kwa hiyo ile tu kula pose nini sometimes ilikuwa ngumu, alafu nyimbo ni nyimbo ambayo inafahamika, kwa hiyo ni nyimbo inajulikana. Kwa Video King inabidi tu unakula pose nini, kwa hiyo sometimes kama unajisahau unataka kuimba, kuperform na vitu kama hivyo, kwa hiyo inakuwa hivyo. Yani ilikuwa ni changamoto tu za hapo hapo kwa za muda mfupi, lakini tulimanage na kila kitu kilienda poa. Nimependa vibe ya msanii Jovial, team nzima ya Marioo, director, everybody was cool, yani kila kitu kilikuwa poa sana, kimeenda poa muda tuliopanga kuanza.
Ndio. Ya, watu wanasema kwamba Jovial bwana kama vile ulimdatisha hivi. Watu wakasema kweli hawa watu date hawa watu bwana.
Hamna.
Maana ulimmiliki kama vile Video King ndo kazi yako.
Ni part ya acting. Tunavyofanya inabidi ionekane uhalisia, vitu viwe kama vinavyotakiwa kuonekana. Kwa hiyo ni kazi.
Hivi aliyekushawishi mpaka ukaingia kwenye kuigiza nani?
Sio ni kipaji kwanza, kinaanza kwanza kipaji, alafu ndo vinafuata vitu vingine. Lakini mtu ambaye niko naye, ambaye nafanya naye kazi sasa hivi, Lamata kutoka Lamata Village, ndo mtu wa kwanza kabisa kuniambia unaweza ukafanya hivi, fanya hivi. Mpaka leo nafanya naye kazi na tunafanya vitu vikubwa vinaonekana, watu wanapenda na appreciate. Kwa hiyo ni Lamata, lakini yeye ndo aliona talent ndani yangu.
Unajua wewe ni multi-talented, unajua hilo jambo?
Nafahamu, kwa maana anajiita Switcher.
Maana unajua umeanza kwenye kuimba tukakukubali kinoma tukashangaa, mpaka kuigiza.
Nyama sana, namshukuru sana Mungu kunipa talanta hii.
Na unapita mule mule, yani sio kama ile ni bebe kama huyu kabebwa, yani mule mule.
Nyama sana, nashukuru sana brother.
Basi poa bwana, mashabiki zako bwana unawaambia nini kuanzia wa muziki, wa filamu, na maanisha kwamba kwenye movie pamoja na Video King?
Waendelee kunifuatilia, na by the way na ngoma mpya imetoka inaitwa Love of My Life, ipo Boomplay, ipo YouTube na Audiomack, digital platform zote itapatikana kuanzia Alhamisi kuendelea, lakini sasa hivi iko exclusive on Boomplay, Audiomack na YouTube.
Ndio. Ndio.
Watu wanaweza kaenda wakacheki wakasikiliza ngoma fulani hivi ya kukonga nyoyo, kwa hiyo watu wakafuatilia. Yeah.
Bwana nimeicheki ile. Kwanza waambie YouTube yetu kwanza kule tunaitwa nani kwanza? Watu kwanza wakaiangalia bonge la goma, nimelicheki hilo.
Yeah, kule YouTube ni Music au unaandika tu Quick Rocka Love of My Life, LOML, Love of My Life, Quick Rocka itakuja. Watu waende kustream, wasikize muziki mzuri, waenjoy, waendelee kuangalia video ya Marioo, Jovio, nipo mule ndani, waendelee kufuatilia Jua Kali kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa DSTV saa 3:30 usiku. Kaka Fule Quick Rocka baby.
Unavuta mipunga tu, unavuta mipunga tu.
Unyama sana.
Mipunga kila kona. Ndio maana jimu linakubali.
Unyama sana.
Basi poa bwana my brother, nimefurahi sana bwana kupiga story na wewe ndugu yangu.
Pamoja sana brother.
Asante sana.